Mungu kwa sababu anamuinua mtu hatua moja kwenda nyingine, na inatupa kwamba tutie bidii na nguvu zaidi ili tupate kufikia kama walipofikia wenzetu.
Mm. Okay. Neema ni mtu wa aina gani?
Mimi ni mpole kiasi, yani mkali kiasi, na pia nampenda Mungu sana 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 sana.
Oh yes. Mm. Unapokuwa umekasirika, yani umechukizwa na jambo, linakutumia muda gani kuweza kuliachilia na ukawa sawa?
Kiukweli nanitumia muda kidogo tu kwa sababu nikiwa nimekasirika nikaingia katika kuimba, yani huwa hasira inapotea.
Mm. Oh yes. Mm. Kwa hiyo ndo dawa yako yani ukiingia kwenye
Yeah, kuimba au nikiingia kwenye maombi, uwepo wa Mungu tu, nikifika ngomeni hasira inaisha.
ah. Oh yes, safi sana.
Yes, nakuwa na amani kabisa.
Hujawahi kumbeba mtu kwa takriban mwezi mzima?
Hapana, siko hivyo.
Oh yes. Mtu akikukosea unamface kumwambia ama huwa unaachilia tu imeisha?
Nasikiliza ndani yangu unaniambiaje. Kwa hiyo kuna watu wengine ukimface kumwambia unaweza kuleta ugomvi mkubwa.
Oh yes. Okay.
Kwa hiyo
Sasa atajuaje kama umekasirika au umeumizwa na kile kitu?
kwa mimi nikikasirika siwezi kuficha.
Oh yes.
Na watu wananijua kwamba mpaka nikafikia hatua ya kuongea, ujue kweli Neema amekosewa.
Oh yes.
Ndio wanavyonijua watu.
Okay.
Kwa hiyo ukiona nimekasirika, ujue kweli umenikosea. Kwa hiyo naweza nikakufuata kama nakuona wewe ni mtu ambaye unaelekea kuambiwa.
Mm.
Kuna wengine ukimfuata unaweza kalishiwa ngumi yao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unatumia hekima fulani kwamba huyu ukimfuata kwa hekima ukamweleza kitu hiki atakuelewa.
Mm. Kuna mtu akikasirika anakuwa anachekacheka tu, anatabasamu ovyo. Na kuna mwingine akikasirika ni sura ngumu na nini, asemi chochote. Mwingine kimya kabisa. Wewe upo kwenye kundi lipi?
Mimi nikikasirika huwa nakaa kimya.
Huongei kabisa yani.
Siongei.
Okay. Marafiki zako zaidi ni wa kike au wa kiume?
Marafiki zangu ni aina zote.
Aina zote. Wapi kumebezi zaidi?
Yes. Kumebezi kwa kike sana.
Kwa kike. Wewe marafiki. Kwa hiyo tukimkuta Neema sehemu, asilimia kubwa ya marafiki zake wa kike.
Wa kike.
Okay, inasemekana na inavyoonekana pia wanawake mnakuwa mnaongea ongea sana.
Yes.
Japo kuna wanaume pia wana midomo. Lakini mnaishije nao wanawake wenzio? Unaepuka vipi maneno maneno vile watu wanazungumza?
Kiukweli kwanza ninachokifanyaga ni kumsoma mtu yukoje.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikimsoma fulani ana tabia hii au Boni ana tabia hii, yuko hivi ana hasira ya haraka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo najua nikimsoma yeye najua jinsi gani nitaishi naye.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo natafuta namna ya kuepuka vile vitu ambavyo nitakosana naye.
Wow. Mm. Sawa sawa.
Yes.
Okay, unakutana na wengi sana.
Wengi.
Na tamani kuweza kujua kwa sababu wewe ni mwimbaji binafsi, nafasi ya kutoka sasa ndani ya ngome ya Yesu na kwenda sehemu nyingine kuhudumu.
Yeah.
Tuko mwaka mpya 2023.
Yeah.
Una nafasi hiyo, maana yake inakuwa na muda mwingi sana huko kwenye praise na nini na nini. Inakuwaje hapo?
Nafasi hiyo ipo, ila nilisitisha kwa muda, lakini mwaka huu nilisema kwamba ni mwaka mwingine na nitakuja kivingine.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nafasi hiyo ipo na nitatoka kwenda maeneo mbalimbali, lakini ngomeni ni nyumbani.
Okay. Kibinadamu, unapoona rafiki yako kaolewa, huwa na wewe inakushtua sana kwamba mwenzangu kaolewa ama nini? Na kwa sababu hii ni madhabahu, hebu ongea ukweli ndani ya moyo wako.
Yes.
Unaona kwaje?
Kiukweli inanifurahisha.
Na ukisikia mwenzio kaolewa.
Namshukuru Mungu kwa sababu foleni inasogea.
Wow. Wow. Safi sana.
Yes.
Neema, umri wako unahisi kwamba upo tayari kuolewa sasa hivi?
Yes, of course.
Uko tayari kabisa, nile moyo mweupe kwamba.
Kabisa kabisa kabisa.
Wow, mambo safi sana.
Yeah.
Neema, kuna ulimwengu wa roho na kimwili. Kwenye ulimwengu wa roho unatamani kupata mwanaume wa aina gani?
Kwenye ulimwengu wa roho natamani kupata mwanaume ambaye anampenda Mungu kwanza.
Okay. Na utajuaje anampenda Mungu?
Anaonekana Boni aliimba, BONIPHACE Mwaitege alisema utanitambuaje kama nimeokoka?
Yaani tu hivi niki Mwaitege. Mm. Nimeokoka. Okay.
Matendo. Kwa hiyo mtu ambaye anampenda Mungu utajua kabisa.
Ah, matendo. Okay.
Na mtu yani unachukua muda kwanza kumsoma.
Oh yes.
Huyu anampenda Mungu.
Hapo kwenye kusoma wanawake wengi ndio inawashinda.
Yes.
Unamsomaje somaje?
Ukitaka kumsoma mtu usiwe na haraka.
Okay.
Yes, mwingine anaweza ka pretend amekuona sasa leo mdada mzuri, ana pretend mbele yako, anakuwa na Biblia, anakuwa na daftari, anaenda mbele za Mungu ananyosha mikono.
Ndio. Mm. Oh yes. Ndio. Mm.
Alisema baba kwamba mwingine anatoka kwenye maasi anakuja anamnyoshia Mungu mikono juu, anasema Mungu nakuabudu, lakini anajua alikotoka.
Mm. Eh. Ya, ya.
Yaani ana pretend mbele za Mungu, lakini ukitaka kumjua mtu ambaye a pretend ni unachukua muda kidogo.
Sasa. Mm. Eh. Okay.
Kwa hiyo kuna muda tu atajisahau kama ana pretend mbele za Mungu.
Sawa.
Yes.
Na kimwili unapenda mwenye muonekano gani?
Aye. I'm handsome.